Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba wamedhihirisha hawataki kufanya makosa msimu ujao kwenye ligi hiyo kufuatia kuendelea kujiimarisha walivyonasa saini ya kiungo kimataifa wa Sudan Sharaf Eldin Shiboub Al Abdurrahman aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Al Hilal ya nchini humo, ambako Shiboub ambaye anajulikana kwa shughuli yake pevu katika idara ya kiungo, lakini pia mkabaji wengi wakimuona kama kiungo katili kutokana na ubora wake katika ukabaji. Amekuwa kiungo bora mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya Sudan. Aidha, Shiboub amekuwa akicheza timu ya taifa ya Sudan tangu akiwa na umri wa miaka 17 na sasa amesaini mkataba wa mwaka mmoja akitumikia Simba. Shiboub amezaliwa Sudan mnamo tarehe 7 1994, hadi sasa na umri wa miaka 25. Nafasi yake anayocheza ni kiungo na anatumia miguu yake yote, lakini pia kubwa zaidi tayari cheche zake, uwezo wake na kikubwa ambacho anacho ndani yake kimeshakwisha kuonekana na mashabiki kindakindaki lialia wa Simba Sports Club. Kubwa zaidi kwenye hili ni pamoja na kwa namna gani Shiboub ambavyo amejitahidi kuweza kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kukaba, lakini pia mara nyingi ameshakwisha kuonyesha cheche hadi kwenye ufungaji, akionyesha kwa kiasi gani ni mchezaji muhimu kwenye timu, lakini pia kukaba kwake, kutoa pasi za mwisho na kuhakikisha kwamba mipira inawafikia baadhi ya watu mbalimbali ikiwemo wachezaji walioko mbele yake, lakini kuhakikisha pia timu inasogea mbele. Shiboub amekuwa ni kipaumbele kwenye michezo hiyo ama michuano hii mbalimbali ikiwemo michezo ya kirafiki ambao waliweza kuonekana vyema zaidi, lakini mchango wake mkubwa tayari pia ameshakwisha kuonyesha michezo ya muhimu zaidi, ili hali pia Simba imeondolewa kunako michuano ya kimataifa, lakini bado angali ni mchezaji mzuri zaidi ambao ameendelea kuonyesha uwezo mkubwa kunako ligi ya Tanzania. Nazungumzia Vodacom Premier na League kwa msimu huu 2019 2020. Tungali tumeianza ligi yetu ya Tanzania na bado ndo mchezo mmoja mmoja, kwa hiyo tunasubiri kuona walau michezo mitatu minne kuweza kuona uwezo wake zaidi kuipima ligi yetu ya Tanzania. Je, ataweza kuimudu na kuweza kwenda na nginja nginja zinazoendelea kwenda kuonyeshwa? Lakini kubwa zaidi kwenye hili pia tukitamani kuona ni kwa kiasi gani ambavyo wachezaji mbalimbali waliosajiliwa na timu zetu za Tanzania watakavyohakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali, lakini pia kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani michuano hii ya kwetu ama ligi yetu ya Tanzania ambavyo wanaweza kumudu wachezaji wa kigeni wakiwemo Brazil waliosajiliwa, lakini pia Msudan pamoja na Mkongoman Deo Kanda ambaye tayari cheche zake ama hakika zishaanza kuonekana, lakini watu wanatamani kuona maintenance kama ataweza kumudu kuendelea kudumu zaidi kufanya vizuri kunako ligi yetu. Lakini kubwa zaidi pia likiendelea kuonyesha ni kwa kiasi gani timu zetu zimejipanga katika kuhakikisha tunafika mbali zaidi kwenye ligi yetu ya Tanzania, na kubwa zaidi tukionyesha ni kwa kiasi gani timu hizi zimejipanga kuweza kuonyesha uwezo mkubwa msimu 2019 2020. Kila laheri kuweza kuwa na ligi bora msimu huu wa 2019, ndio rai ya Tanzania, kwani kuwa na ligi bora humaanisha kupata timu bora pia ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye msimu huu 2019 2020. Mimi ni Kevin Novati.